CCM oye! Dr. Samia oye! Wanaosema Dr. Samia mitano tena rais wetu, mikono juu tuwaone. Piga kelele kwa Dr. Samia. Dr. Samia oye! Mbeya bomba!
Bomba!
Wataweza? Watauweza mziki wa CCM? Mtoto mdogo hatumwi dukani. Mtoto mdogo
hatumwi dukani.
Mtoto mdogo
hatumwi dukani.
Akitumwa atapoteza chenji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami naomba nianze hotuba yangu kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili kwa kuwashukuru viongozi na wanachama na wananchi wa Mbeya kwa kazi kubwa ambayo imefanyika ya wakati wote wa kampeni, na leo hii tunahitimisha kampeni katika ngazi ya taifa na hapa mkoani Mbeya. Natambua uwepo wa viongozi wote, kamati ya siasa ya mkoa chini ya mwenyekiti wetu Mzee Mwalunenge, lakini natambua uwepo wa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ndugu yetu Richard Kuntukumu wa Tufibwege Kasesela Mbyopyo. Natambua uwepo wa Comrade Peter Msigwa, amezungumza hapa, mheshimiwa mbunge mstaafu. Na hawa wote nilikuwa nao Iringa. Mimi nilipokuwa mkuu wao wa mkoa, Msigwa alikuwa mbunge na mheshimiwa Kasesela alikuwa DC pale. Kwa hiyo nawajua vizuri sana. Na leo hii nitumie fursa hii kumpongeza sana Mchungaji Msigwa kwa kuiona haki na kuifuata. Tunamkaribisha sana. Ndugu zangu wana Mbeya, niruhusu nitoe salamu za mheshimiwa mbunge wenu Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Dr. Tulia oye! Anawasalimia sana. Na yeye kama ilivyokuwa kwangu amepewa kazi ya kufunga kampeni za Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wa Songwe. Kwa hiyo ameniambia niwafikishie salamu, yuko pamoja na wanambeya na anawatakia uchaguzi mzuri, mjitokeze kwa wingi kwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mniruhusu pia niwape salamu za pekee za viongozi wakuu wa chama chetu ambao ujio wangu hapa una baraka zao. Mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan anawasalimia wanambeya wote, na kupitia hadhara hii ya vyombo vya habari salamu hizi ziwafikie wanambeya wote. Ahadi yake kwenu ni moja tu, anatambua kazi kubwa anayoendelea kuifanya katika mkoa wa Mbeya na jiji la Mbeya, kuboresha barabara, kupanua barabara njia nne, kuboresha barabara za mitaani. Anatambua tayari amekwisha kujenga shule 104 mpya za msingi, shule 54 za sekondari. Anatambua iko jitihada inaendelea ya kukamilisha miradi ya maji, sehemu ziko zingine maji miradi haijakamilika. Lakini Dr. Samia anafahamu kwamba hapa jiji la Mbeya imejengwa hospitali mpya ya halmashauri. Iko eneo gani? Igawilo eh? Hospitali mpya na vituo vipya vya afya 6 vyenye uwezo wa kufanya upasuaji. Piga makofi kwa Dr. Samia. Lakini je, zahanati mbili zimejengwa hapa katika jiji la Mbeya. Ukarabati wa madarasa. Zamani tulikuwa tunakamata kamata michango ya watu kujenga madarasa ya kidato cha kwanza, lakini tangu Dr. Samia ameingia michango imekuwa historia. Amejenga madarasa zaidi ya 21,000 Tanzania nzima. Niseme nisiseme? Yako baadhi ya maeneo nimetembelea, kuna madarasa mapya yana marumaru tiles, yana vioo, Yamefungwa, hayana wanafunzi, wanasubiriwa watoto wakue wakaingie kwenda kusoma. Kwa hiyo yale mambo ya kukamata kuku wa wananchi kwa ajili ya kuchangia madarasa, Dr. Samia amekomesha. Niseme nisiseme? Tulikuwa na upungufu wa magari ya wagonjwa Tanzania. Dr. Samia alipoingia akaelezwa kilio hicho na wabunge wenu, akaleta ambulance, magari ya wagonjwa 185, kila halmashauri ikapata gari jipya la wagonjwa Tanzania nzima. Wakazungumza madaktari, hatuna magari ya kufuatilia shughuli za utawala. Akawapiga magari mapya ya utawala kwenye sekta ya afya 185, kila halmashauri ikapata gari jipya. Piga makofi kwa Dr. Samia. Hivi vituo vya afya nimesema 485 hapa jiji la Mbeya, vituo 6. Amejenga Tanzania vituo 485 vipya vyenye uwezo wa kupima magonjwa yote mpaka ugonjwa unaofahamu wewe. Mbeya oye! Kule kwenye ngazi ya taifa ameeleza Msigwa, kazi kubwa imefanyika na hawa watu wa Chadema hawa na wapinzani, kazi yao ni kupinga tu. Bwawa la umeme wakati analipokea Dr. Samia lilikuwa asilimia 34, ameachiwa na hayati. Tangu ameingia madarakani mpaka sasa amelitoa asilimia 34, sasa limekwenda asilimia 99.999. Na huu umeme mnaona tunajidai nao hapa, tayari umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere umekwisha kuingia kwenye gridi ya taifa. Piga makofi kwa Dr. Samia. Hayo ndiyo mambo ya Chama cha Mapinduzi. Treni ya umeme leo tunapanda kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Na juzi viongozi wa Chadema niliwaona wamepanda treni iliyojengwa na Chama cha Mapinduzi. Wakaulizwa, mbona mnafurahia nyie, si mlipinga? Wakasema, unajua bwana, tusiulizane maswali yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Kwa sasa hii treni ni yetu, wacha tuitumie. Lakini walipinga ununuzi wa ndege, walipinga bwawa la umeme, walipinga kila kitu, wao walikuwa wanapinga. Sasa msije mkawachagua wana Mbeya, kwa sababu kuna siku wataingia kule kwenye vikao vya maamuzi wakawa kazi yao ni kupinga maendeleo ya wananchi wa Mbeya. Serikali ya CCM chini ya Rais Samia imefanya kazi kubwa. Tulikuwa na watumishi wa umma. Watumishi wa umma walikuwa hawajapandishwa madaraja na vyeo miaka mingi. Kila ukikutana na walimu wamenuna, sura zimejikunja. Rais wetu alipoingia madarakani, kwanza akawapandisha kwa mpigo watumishi wa umma zaidi ya 80,000 wakiwemo walimu, wakapandishwa madaraja. Shilingi bilioni 300 zikatumika kuwalipa pesa na stahiki za madaraja mapya. Leo hakuna mwalimu hata mmoja anatudai madaraja ndani ya Tanzania. Umeme, serikali imepeleka umeme vijijini, serikali ya CCM. Leo tuna vijiji 11,400 na zaidi. Kati ya vijiji 12,000 kasoro vyote vimepata umeme. Tumebakisha vijiji kama 400 tuwe tumetandika umeme Tanzania nzima. Nani kama CCM? Na Rais Samia akasema iwe nyumba ya tope, ya mabanzi, ya miti, tutapeleka umeme kote kule vijijini. CCM oye! Hiyo ndio kazi ya CCM. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbeya, nimekuja hapa kuwapa habari za Dr. Samia na Chama cha Mapinduzi. Ndicho chama makini, chama chenye sera nzuri zinazotekelezeka, ndicho chama ambacho kimeahidi na kinatekeleza ahadi zake. Nendeni mkasome ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya yote tunayoyasema yaliahidiwa kwenye ilani na yote yanatekelezwa. Sekta ya afya, kilimo, wamezungumza Msigwa hapa, na mimi ni mkulima. Wakulima, ulipotokea ugonjwa wa uviko 19 viwanda vya mbolea duniani vilifungwa, mbolea ikaadimika, ikapanda bei. Rais Samia akasema Watanzania wa Mbeya, Watanzania wa nyanda za juu kusini hawawezi kumudu gharama ya mbolea. Kwa hiyo kwenye kila mfuko wa mbolea unaonunua mkulima kuna pesa ya ruzuku ambayo Dr. Samia na serikali ya CCM inakulipia kwenye kila mfuko. Maana unajua kuna watu wengine ukiwaambia ruzuku hawaelewi ruzuku maana yake nini. Ruzuku maana yake mfuko mmoja unauzwa 150,000. Dr. Samia na Chama cha Mapinduzi wanalipa hiyo pesa nusu, nusu ndio ananunua mkulima. Wapi utaona serikali inayowapenda watu wake kama serikali ya Chama cha Mapinduzi? Chagueni viongozi wanaotokana na sisi. Tumewaletea wagombea wazuri wenye sifa, wamechujwa, wagombea wenye connection. Wewe usituletee mwenyekiti wa serikali ya mtaa hata namba ya mkuu wa wilaya hana. Sasa anaenda kuomba wapi maendeleo? Kwa sababu maendeleo yote Chama cha Mapinduzi yuko Dr. Samia, mbunge wetu yuko Dr. Tulia Spika, madiwani CCM, bunge lile asilimia yote CCM. Wewe unataka kumchagua mwenyekiti wa mtaa wa Chadema akakusaidie nini?
Ndio hapo sasa, waambie baba.
Hana namba ya DC, hana namba ya mtendaji wa kata, haelewani na mbunge, kila siku anamtukana mbunge, mtapata maendeleo?
Hawajasikia bado.
Maendeleo ni kama pasi kwenye mpira. Pasi ikianzishwa na golikipa kwa mabeki inapigwa kwa viungo katikati. CCM. Kiungo pale akiangalia kushoto na kulia anapeleka kwa mawinga, ngoma inakwenda, inapigwa cross na winga kule, winga ndo Dr. Tulia pale.